Mimi naitwa Bwana Elias Lukumai, ni mwenyekiti wa TATOA, chama cha wamiliki wa malori Tanzania. Kwa kweli sisi tumefarijika sana kuwa hapa. Tunajisikia fahari tukiona Mtanzania mwenzetu anaweza ku build kampuni kutoka kwenye scratch, lakini pia kampuni ambayo ina ofisi zake kuu mbili, Dar es Salaam na Dubai. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ndani ya miaka 5 ameweza kutoa ajira za watu karibia 21. Hili ni jambo la kufurahia, lakini pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unavyopata ile mafanikio yanavyokuja, unaweza kurudi na kuwakumbuka ambao wana mahitaji. Kwa hiyo leo tumeona hapa amefuturisha na watoto yatima, watoto ambao wana mahitaji, lakini pia anamwambia Mwenyezi Mungu au Mungu wake kwamba ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafanikio yote, lakini na changamoto zote ambazo kama kampuni tumepitia. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunaona ni jambo la fahari, lakini pia tunasema ni Mtanzania mwenzetu. Tuna kila sababu ya kumsupport na kumuunga mkono ili aweze kufanikiwa katika ndoto zake, lakini pia ili aweze kuunganisha mahusiano yaliyoko kati ya Watanzania wanaofanya kazi hapa Dar es Salaam na kule Dubai. Lakini mwisho ni zaidi ya kutoa ajira, unajua katika kuisaidia serikali yetu ya awamu ya sita ni swala la ajira, lakini pia swala la kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kazi. Yaani bandari yetu inakuwa busy wakati wote. Hili ni jambo jema kabisa na ni uzalendo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri ili miaka 5 mingine tutakapokutana hapa tuongelee ajira za watu 500, 600, 1000, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo la zuri sana, especially anapokuwa ni kijana. Anawapa pia matumaini vijana wengine waone kwamba inawezekana. Lakini pia ukifanya kazi kwa bidii, ukijituma, ukiwa mwaminifu na pia ukiwa unafikisha zile ahadi ambazo unawaahidi wateja. Kwa hili ni jambo la furaha kabisa kwamba Hussein amelifanya na kampuni yake hii Xerion. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenye birthday yao leo, lakini pia kwamba wameweza kumkumbuka Mungu kwenye mafanikio yao. Ni watu wachache sana. Wakati mwingine watu ni rahisi kufikiria vitu vingine na kusahau nafasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kwa miaka 3 hii ambayo toka serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Hassan Suluhu, mama yetu ambaye amekuwa akisimamia, kumekuwa na utofauti mkubwa kwamba biashara, mnaona ukienda pale kwenye meli zilizoko nje zinazosubiri kuingia bandari yetu ya Dar es Salaam leo ni meli sio chini ya meli 30, 40 mpaka 50. Hii ni jambo zuri, ingawa lina changamoto zake, lakini tu kuonyesha kwamba watu wamerudi kufanya biashara Tanzania, lakini biashara imeongezeka. Hili ni jambo zuri kwamba biashara imeongezeka lakini pia kwenye biashara ya logistics sasa hivi tunaona mzigo ya kopa mingi inapita katika bandari yetu ya Dar es Salaam, ingawa changamoto zipo, lakini pia sasa ujio wa DP World, DP World wanakuja kwenye kuongeza tija kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataraji kwamba biashara itaongezeka zaidi ya sasa, lakini pia mkumbuke tulikuwa na dira, tulikuwa na malengo ya kufikisha tani milioni 30 itakapofika 2030, lakini kwa spidi iliyoko sasa hivi na ari iliyopo sasa hivi, uwezo wa kufikisha tani milioni 30 ni mwaka 2025 tunatarajia kwamba tutakuwa tumefika lengo na kuvuka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna positive, kuna biashara kwa kweli zimeongezeka na mizigo imeongezeka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, na hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua mama amefanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuzunguka duniani na kuisemea vizuri bandari yetu, lakini pia wafanyabiashara especially kwenye sekta binafsi, private sector, wamefanya kazi kubwa. Kila mama anapokwenda na wenyewe wanakwenda kuuza uaminifu, kwa sababu serikali inafanya yake, lakini na sekta binafsi inafanya kwa sehemu yake, kwamba sisi tusipokuwa waaminifu, sisi tusipoonyesha njia ya kuwa waaminifu, kwa kweli mizigo ni vigumu kuja. Lakini kwa kazi nzuri inayofanywa na sekta binafsi ndiyo ambayo imesaidia pia kuweka msukumo mkubwa kwenye biashara hii kuja, lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana.
Kwa majina naitwa Hussein Jamal Ramadhani, ni mkurugenzi wa kampuni Xerion Logistics Limited. Leo tuko hapa kusherehekea miaka 5 ya kampuni yetu. Tumefikisha miaka 5 tokea uanzishaji wa kampuni yetu. Na kwenye kusherehekea hii Tumeona bora ni kutoa sadaka kwa watoto yatima na watu wenye mahitaji. Kama mnavyoona hapa leo tumealika vyuo visiopungua vitano kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuko nao pamoja, tunakula nao iftari. Baada ya hapo vile vile tutawapatia sadaka. Tumeona ni muhimu sana kurudisha kwa jamii, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi katika mazingira magumu, hawajui watakula nini, hawajui watavaa nini. Kwa sisi tunawafikiria wao kwa kufanya jambo kama hili. Wito wangu mimi kwa watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amewajalia vipato, na wito wangu ni kwamba katika hivyo vipato vilivyopata muweze pia kuwakumbuka na wengine ambao wenye mahitaji. Kuna vyuo ambavyo wanalelewa lakini hawajui watakula nini, na wengine wana watoto hawajui watawasomesha vipi, na wengine wajane na wengine walemavu. Kwa Mwenyezi Mungu anavyokubariki wewe, basi pia wakumbuke na wengine. Inaweza isiwe kwenye mwezi wa Ramadhani, ikawa kipindi kingine chochote. Sisi kama Zerin tumewakumbuka wa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kipindi ambacho nimeanza mimi biashara na kampuni yangu na timu yangu yote, niipongeze sana serikali ya awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli sisi tuna experience nzuri ya kibiashara, kwa maana vikwazo vipo vile vya kawaida, lakini vile vikwazo za kuendesha biashara viko ambavyo vinatusaidia sisi tuweze kukua kibiashara yetu, na tunaona kabisa kuna uhitaji wa biashara ya lojistiki kutokana na ongezeko la wawekezaji kuwepo nchini. Pili ni ongezeko la bidhaa ambazo zinakuwa zina import hapa nchini, na tatu vile vile kuongezekaji wa wateja kwa maana wafanyabiashara wa ndani ya nchi wanazidi kukua kufanya biashara. Basi kupitia hilo sisi tumeona pia ni fursa kuwa na biashara yetu ya lojistiki ya usafirishaji wa mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwenye mazingira ya kibiashara serikali na kwanza niipongeza serikali. Ushauri ambao naomba na ningependa kuwapa serikali ni kuwa na mfumo ambao utakuwa tunasema single window, kwa maana kwa mfano kama nchi ambayo mimi ndio tuna branch Dubai. Dubai wana mfumo ambayo ukiimport bidhaa ina aina yote unaenda kwenye system moja unafanya malipo yako yote bila kuenda taasisi zingine zozote. Kwa wito wangu kwa serikali kuiboresha mifumo ambayo itakuwa kirafiki kwa wafanyabiashara kama sisi ambao tunaimport vitu ndani ya nchi, tuwe na mfumo mmoja badala ya kuzunguka kwenda taasisi zaidi ya tano kupata vibali na kutoa mizigo bandarini na airport.
Mimi kwa majina naitwa Kara Remtula, ni mfanyabiashara. Tunafanya biashara na Zerin, tunaagiza bidhaa zetu toka Dubai. Mimi nashirikiana na mke wangu katika biashara mbalimbali, tunafanya biashara za vyombo na biashara nyingine. Nipongeze shughuli aliyoifanya mkurugenzi wa Zerin. Ni jambo jema kwa jamii, haswa kipindi hiki cha Ramadhani cha kufuturisha wateja wake, pia kujumuisha watoto ambao ni mayatima. Ni jambo ambalo linaongeza thawabu. Ningeshauri wafanyabiashara wengine, si yeye tu, hata sisi pia tuweze kufanya jambo kama hili ambalo linatuongezea thawabu na linaleta jamii pamoja, kwa sababu sherehe hii au shughuli hii imekutanisha wafanyabiashara wote ambao tunafanya shughuli zetu na Zerin. Kwa hiyo naipongeza kampuni ya Zerin. Ni kampuni ambayo sasa imefikisha miaka 5, lakini inaonekana kwamba mkurugenzi wake ana maono makubwa. Nampongeza sana Mr. Hussein Jamal kwa tukio zima alilolifanya leo kwa kufuturisha haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ningeshauri na watu wengine pia wenye uwezo wakaiga au wakafuata nyayo kama hizi, na si lazima uwe kampuni kubwa, hata kampuni ya wastani kama hii imeweza kufanya jambo kama hili, kwa nini na wengine washindwe? Kwa hiyo naendelea tena kumpongeza, nasema asante sana. Pia tunashukuru kwa mwaliko wake na zawadi alizotupatia sisi wadau. Asanteni sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana.
Kuhusiana na gari langu, hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.